Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ikiwa ni siku chache tu baada ya Clatous Chama kuweza kuhusishwa na tetesi zile za kuweza kusajiliwa ama kuzungumza na baadhi ya viongozi wa timu ya Young Africa ili aweze kusajiliwa pale, basi leo hii kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka dhidi ya mchezaji huyo ambaye mpaka sasa anakipiga katika timu ya Simba Sports Club, na juzi timu hiyo iliweza kudhihirisha ama iliweza kubainisha kwamba bado wana mkataba mrefu na mchezaji huyo ambaye ni Mzambia ama anayetokea katika nchi ya Zambia. Sasa kikubwa ambacho kimejiri kwa habari ya Clatous Chama, tukiachana na matetesi yote makubwa ambayo yameweza kutajwa siku kadhaa hapo nyuma kwenye mitandao ya kijamii, mpaka jambo hilo likamfanya Chama na yeye aweze kuzungumza na habari hiyo. Mtazamaji, niliweza kukuletea moja kwa moja hapa Zuma Online TV, akasema kwamba mitandao ya kijamii inamzushia mambo mengi na yeye kwa sasa hawezi kusikiliza mitandao ya kijamii kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kuposti jambo ambalo anataka kuliposti, ila yeye mpaka sasa akaweza kudhibitisha kwamba ana mkataba na Simba wa miaka 2 ambao utaisha 2021. Basi leo hii kuna jambo jipya ambalo limeweza kuzuka. Sasa jambo hilo ni lipi? Ni hili hapa kwamba kitendo cha kiungo huyo wa Simba Clatous Chama kuweza kuwafunga Nkana na kuwatoa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, bado tukio hilo linaweza kuwatesa zaidi mashabiki nchini Zambia, ambako kwa sasa ndipo ambapo mchezaji huyo wa timu ya Simba Sports Club ama Clatous Chama alipo kwa sasa. Ikumbukwe kwamba siku chache zilizopita Clatous Chama aliweza kuonekana akiwa amerekodi klipu yake akiwa na chati ile live chati ambayo imekuwa ni utaratibu wa wachezaji wa Simba ama wale watumishi wa Simba kuweza kuwa nayo. Pale alipoulizwa swali la mambo gani anayofurahia zaidi, aliweza kutaja pia baadhi ya magoli ambayo aliweza kuifunga Nkana, ikiwa ni goli mojawapo pia ambalo anasema hatolisahau. Basi hali hiyo imeweza kufanya mchezaji huyo aonekane kama uzalendo kwake hakuna, lakini pia aweze kuonekana ni msaliti wa timu ambayo inatokea nyumbani. Hivyo baadhi ya mashabiki wa Nkana wameweza kuonekana ama kuonyesha wazi kuweza kuchukizwa na tukio hilo ambalo bila kujali kwamba amekuwa akitekeleza majukumu yake anapokuwa na timu ya Simba Sports Club. Mashabiki wamesahau kwamba Clatous Chama kwa wakati huu alipokuwa akicheza basi alikuwa ni mchezaji halali aliyesajiliwa na timu ya Simba Sports Club. Chama ambaye ni raia wa Zambia ambako timu hiyo ilipo, mashabiki wake wamekuwa wakimnanga katika mitandao yake ya kijamii baada ya kuweka video ya kuzungumzia bao hilo ambalo anadai mpaka sasa linamfurahisha zaidi na akilikumbuka anafurahi zaidi. Pamoja na wapenzi wengi wa soka kumuunga mkono, mashabiki wa Nkana wanamueleza wazi kuwa kitendo cha kutaja bao hilo inatokana na Chama kuichukia timu hiyo kwa sababu aliwahi kuichezea katika ligi ya Zambia. Hivi karibuni Chama aliweka video katika Instagram na kutaja mabao yake matatu makali yakiwemo aliyofunga Sevilla ya Hispania mwaka jana katika mchezo wa kirafiki waliofungwa goli 5-4 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia lingine ni lile ambalo alifunga AS Vita katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika wakati Simba ilipopata ushindi wa mabao 2-1 uwanja wa Taifa na kutinga robo fainali. Na goli lingine ni hilo ambalo aliweza kuifunga timu ya Nkana na anaizungumzia mpaka sasa, jambo ambalo linawapa hasira zaidi mashabiki ambao wako pale nchini kwake ama nyumbani kwao kule Zambia na kumuita kwamba ni msaliti. Hiyo ni habari ambayo inamhusisha Chama.